Ni njia nyepesi ya kumwendea Mungu ambayo haina vita vikubwa vya kunyamazisha mwombaji anayeomba kwa njia ya nyimbo. Utalalaje wakati unaimba? Utasinziaje wakati ukiwa una tabia ya kuzama? Shangaa unaimba, machozi yanakutoka. Tunakuta umepiga magoti unaimba. Sio ile nakwambia, sisi pale Ngare masaji yetu tunakuwa tuna siku moja tumekuja hivi, nataka kuingia kwenye ile, nimeshika maiki, tukaimba tukaimba. Kaona watu wamelala chini tunaimba. Nikasikia watu wanalia tunaimba. Na take off share. Nikafeel nguvu na uwepo wa Mungu. Mpaka tumesema amen. Lisaa limeisha na muda wa kuomba umeisha. Nikarudi nyumbani na tafakari Bwana. Nikasikia mbingu zinaniambia, hayo maombi yenu nimesikia. Lakini hatukuanza kusema tunaomba wala hatukuwa na agenda. Of course agenda tulikuwa nazo, lakini hazikuwasilishwa. Watu waliomba mwenyewe, waliomba nini hakuna anayejua. Kila mtu alibubujika kivyake. Alafu tuimba nyimbo ngapi? Nyimbo moja. Chorus tu tunarudia. Chorus tu. Tunarudia, tunarudia, tunarudia. Sasa nimefungua macho hivi nikakumbuka, nikashangaa praise huko wako chini wamepiga magoti na maiki zao. Maana yake hapo hakukuwa na wimbo tena, bali kulikuwa kuna bubujiko la maombi, watu wanapeleka maombi yao kwa njia ya hisia. Maana mbingu zinashughulika na moyo, hazishughuliki na wingi wa maneno. Haleluya.
Kipekee tunamshukuru Mungu siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 4, ambapo leo ni siku ya uimbaji, siku ambayo tunaita Kantate Domino. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu leo baba mchungaji wetu ameshiriki pamoja nasi, tumeimba. Katika uimbaji huu tulikuwa na watu binafsi walioweza kuimba mmoja mmoja, lakini pia kulikuwa na vikundi mbalimbali ikiwemo kwaya Injili, kwaya Agape, kwaya ya wanaume. Tumeona kwaya ya wanaume imekuja kwa kishindo kikubwa. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa sababu wanaume ni nguvu ya kanisa, wanaume ni nguvu ya familia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutuletea leo wanaume na tumeona kwaya ya wanaume ambaye ina ushindi mkubwa. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwinjilisti wetu ambaye naye ameweza kuimba kibao chake. Tumefurahi kwa kweli.
Pia na watumishi wa Mungu wanaotumika madhabahuni, sio vibaya kama watu wote tukijaribu kuwashika mkono kwa chochote. Wainjilisti ni watumishi wetu, wanafanya kazi nyingi, wanatumika sana. Wakati mwingine ni vizuri kama tukiwasapoti katika majukumu yao ya kibinafsi. Kwa leo tungewapa zawadi. Tungewapa zawadi wainjilisti, tungewapa zawadi wachungaji, tungewapa zawadi hata na wale wazee kabisa ambao hawajui leo itaishaje, siku ya leo itaishaje, ingewezekana tungewapa na zawadi pia. Kwa hiyo mwakani ninatamani kabisa kwamba kantate ya mwakani, tuona kantate iboreshwe, wapewe zawadi wasiojiweza. Wakati mwingine tufanye hata udiakonia siku ya kantate, ili kusudi hata wale ambao wako manyumbani ni wagonjwa wajue kabisa leo ni Kantate Domino na mimi ni mtumishi wa sukari.
Kwa kweli tumebarikiwa sana, na kwa masaa zaidi ya 4 ilikuwa ni ibada ya baraka, baraka, baraka mno. Tunamshukuru Mungu sana. Na kwa kweli kitu ambacho nimejifunza, ambacho nimekipokea ni kwamba kumbe watu wana utayari, lakini kumbe watu wana vipawa tofauti tofauti, wamekosa muda mzuri wa kuvionyesha na kuvitumia. Kwa ushauri wangu mimi sasa nilikuwa nashauri kwamba ikifika ibada kama hii ya leo ya Kantate Domino, ingekuwa ni vyema ibada ikawa moja, alafu tukawa na chakula kilichoandaliwa vizuri, lakini watu pia waandaliwe, lakini pia vikundi kiwezekana viandaliwe mapema, ili wale ambao wanaimba ikiwezekana wapewe nafasi kufanya mazoezi, kupangwa kwenye sauti ili kazi iweze kukaa vizuri.
Lengo letu la kuomba ibada hii moja ni ili tupate muda wa kufanya vile ambavyo tumejiandaa navyo, tuimbe, maana tumeona hapo ndani kulikuwa na wengine wanatamani kuimba wimbo wa pili, walikuwa wanatamani wengine kuendelea, lakini muda umetubana sana. Kwa hiyo tunaomba tufanye ibada moja mwaka mwingine ili kila mtu aweze kuimba kwa kurelax, na aliyekuwa amepanga nyimbo zake mbili aweze kuimba, aliyekuwa vikundi mbalimbali vilikuwa vimepanga nyimbo zao tatu, nne, waimbe zote kwa wakati mmoja.
Engarenairobi, Engare. Kijito Cha maji